Ya Kituo cha Uwekezaji pamoja na Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA. Na utekelezaji wa haya tunayoyaona leo ni maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa yanayojikita katika kutatua changamoto ambazo zinawakumba wawekezaji. Na ninaomba nieleweke mimi pamoja na mtendaji mwenzangu kwamba si wawekezaji wa nje tu wanaokutana na hizi changamoto, hata Watanzania ambao wameajiri wenzao. Kwa hiyo ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais alitoa maagizo yake kwamba wawekezaji wanapokuja nchini wafanye kazi zao katika misingi ya sheria, lakini pasipokuwa na uonevu. Sasa palikuwa na hisia kwamba baadhi ya mifumo iliyopo pamoja na sheria zinatoa mianya kwa baadhi ya wawekezaji kuonewa. Na kwenye eneo mojawapo lilikuwa kwenye eneo la utatuzi na usuluhishi wa migogoro kati ya wawekezaji pamoja na waajiriwa. Na niweke wazi kwamba jitihada hizi hazijatoka katika Kituo cha Uwekezaji. Jitihada hizi zimetoka kwa ndugu yangu na kaka yangu mkurugenzi wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Yeye ndio aliyetutafuta Kituo cha Uwekezaji akisema hatutaki wawekezaji wenu wakija swala la usuluhishi na utatuzi na uamuzi wa changamoto zao ziwe kitu cha kuwazuia kuja kuwekeza. Kwa hili naomba nikupongeze sana mtendaji mkuu, wewe pamoja na timu yako yote ya kuona kwamba kuna umuhimu sana wa kushirikiana na Kituo cha Uwekezaji ili kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji nchini yanakuwa rafiki. Tumekubaliana mambo mengi, lakini ya msingi ni mawili. Jambo la kwanza, kushirikiana CMA pamoja na TIC kukuza uelewa wa masuala ya usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya watumishi, ya wafanyakazi. Tungependa wawekezaji wote wanaokuja nchini wafahamu sheria zilizopo, wafahamu haki zao, lakini pia wafahamu wajibu wao. Kwa kwenye eneo hili tutahakikisha taarifa kamili za sheria, taratibu, kanuni kutoka CMA kila mwekezaji anayekuja nchini anapatiwa na anazijua. Lakini jambo la pili ambalo na lenyewe ni la msingi ni la kukuza majadiliano, kwa Kiingereza tunaita dialogue, kati ya wawekezaji na CMA na TIC na wawakilishi wa wafanyakazi. Lengo lake ni kwamba kabla changamoto hazijafika mahali ambapo mwekezaji anaweza akapigwa faini kubwa, kuwe na namna za majadiliano. Zinaweza zikawepo ndani ya TIC kwa mfumo wa pamoja na CMA bila kuathiri sheria zote mbili ya TIC pamoja na ya CMA. Kwa hiyo haya ndiyo maeneo mawili ambayo tunayapa kipaumbele katika makubaliano yetu ya leo, lakini lengo kubwa ni ile azma ya Mheshimiwa Rais kwamba mwekezaji yeyote Mtanzania au mgeni atakapokuja kuwekeza asikutane na vitu ambavyo vitamfanya apate ukinzani wa kukamilisha uwekezaji wake. Mwisho kabisa, kwa kukamilisha kwa upande wangu, kabla sijakukaribisha mkurugenzi, ni muhimu sana umma ukafahamu kwamba uwekezaji na ajira ni pande mbili za shilingi au za sarafu moja. Uwekezaji unapofanyika, mnufaika wa kwanza ni yule anayeajiriwa. Kwa hiyo kwetu sisi kushirikiana na CMA ni kuudhihirishia umma kwamba uwekezaji pamoja na ajira ni pande mbili za sarafu moja. Na kwa ushirikiano huo na kuahidi, Kituo cha Uwekezaji kitaendelea kushirikiana na wewe pamoja na ofisi yako kuhakikisha kwamba mazingira yanaendelea kuwa rafiki kwa wawekezaji wote wanaokuja nchini, na wanufaika namba moja ni wale Watanzania ambao wanaajiriwa katika biashara hizi na uwekezaji huu unaofanyika.
Kwa niaba ya Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, tulijiona tuna wajibu wa kuunga mkono juhudi kubwa sana za Daktari Samia Suluhu Hassan ambazo wengi tumeona Juhudi anayoifanya ya kuvutia uwekezaji nchini. Tumeona anaenda huku na kule kuwaambia waje, anashiriki katika mpaka kuigiza kwenye Royal Tours zile. Sasa hao wanaokuja wawekezaji mbalimbali, sisi tunapaswa kujipanga kuhakikisha tunatoa huduma bora na wao waanze kuambiana kuhusu ubora wa Tanzania kwa namna ambavyo tumejipanga kutoa huduma nzuri. Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, majukumu yetu makuu ni utatuzi wa migogoro ya kikazi kwa njia ya usuluhishi na uamuzi. Sasa tunaingiaje kuwa sehemu ya kuwezesha mazingira bora ya uwekezaji? Ndugu wanahabari, ifahamike kwamba sheria ya ajira na mahusiano kazini, moja ya lengo kuu namba 1 katika kile kifungu cha 3 ni kuchochea ukuaji wa uchumi kupitia haki jamii, wataalamu wanaita social justice. Sasa kama ni kuchochea ukuaji wa uchumi, tuliangalia na wenzetu wa TIC tukaona malengo yanafanana. Kwa hiyo ni moja ya sababu ya kwa nini tuungane nao. Malengo ni yale yale ya kuhakikisha uchumi wa taifa letu unakuwa. Lakini pili, tunafahamu kwamba kadri wawekezaji wanavyokuja nchini ndivyo fursa za ajira zinavyoongezeka. Lakini kadri fursa za ajira zinavyoongezeka, maana yake uwezekano mkubwa wa kutokea migogoro ya kikazi ni mkubwa. Na sisi ndipo tunapopaswa kuingia hapo kumhakikishia mwekezaji kwamba iwapo itatokea migogoro ya kikazi katika nchi yetu ya Tanzania, basi Tume ya Usuluhishi na Uamuzi itafanya kila liwezekanalo kuhakikisha tunatengeneza mazingira ya amani mahala pa kazi, ili mwekezaji aone mtaji wake ukizaa haupotei bure, lakini upande wa nchi pia tuweze kunufaika na wawekezaji hao. Kwa ile kuwawekea mazingira mazuri na yenye amani na kujisikia kwamba Tanzania ni mahali salama kwa uwekezaji, Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ina wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba migogoro inatatuliwa kwa wakati, lakini inatatuliwa kwa haki, lakini kuhakikisha waajiri na waajiriwa ambao ni wawekezaji wa ndani na wa nje wanatumia muda mwingi kuzalisha na kukuza uchumi kuliko kutumia muda mwingi kwenye migogoro ya kikazi. Migogoro inapokuwa inachelewa ni hasara kwa upande wao. Wanapokuwa wamepanga foleni kwenye ofisi zetu za CMA ama gharama kubwa za uendeshaji wa mashauri kwao ni hasara. Maana yake wanaweza wakaona kama Tanzania hapafai kwa sababu hiyo. Lakini pia tunafahamu tumepokea changamoto nyingi. Wanahabari, mimi si mkongwe sana kwenye kiti hiki, nafikiri na miezi 6-7 sasa tangu niteuliwe. Nilipofika ofisini, baadhi ya concerns ambazo nilizipokea.